Nini maana ya kumtumaini Bwana? Kumtumaini Bwana maana yake ni kuonyesha kuwa Bwana ndiye mwenye uwezo wote juu ya yote. Tunapomtumaini Bwana, maana yake tunazungumza kuhusu, tutaonyesha kwamba Bwana ndiye mwenye uwezo wote juu ya vyote. Kuonyesha Bwana ana uwezo wote juu ya vitu vyote. Mwanadamu au sisi wanadamu huwa uwezo wetu unafikia kikomo. Sisi wanadamu mitazamo yetu inafikia mwisho. Sisi wanadamu hata kama tungelikuwa tumesoma sana, kuna mahali inafika mwanadamu anafikia mwisho. Hata kama ungelikuwa ni mtaalamu sana, kuna mahali inafika kwamba mwanadamu ule utaalamu wake inafika mahali unagota. Lakini yuko Mungu ambaye uwezo wake uko juu ya vyote. Haleluya. Yeye uwezo wake haufananishwi na chochote au na lolote au na mtu yoyote. Uwezo wake uko juu ya vyote. Tunapozungumza kuhusu kumtumaini Bwana, tunaonyesha kwamba Bwana yeye yuko juu ya vyote. Yeye ni muweza wa yote. Yeye ni mtenda yote. Yuko zaidi ya chochote kile ambacho mwanadamu angewaza kwamba ana uwezo wa kufanya kwa namna gani. Yuko juu ya vyote. Haleluya. Unajua uwezo wa mwanadamu sio haba sana. Ndio maana akatengeneza vitu hivi. Hivi vyombo tu vya muziki ni mawazo ya mtu. Na ukifungua kule ndani unakutana na vitu ambavyo vimeungwa kwa namna ya ajabu. Lakini ni uwezo wa mtu. Ni fikra za mtu zimefikia kiwango kile. Wako wenzetu wa China kwa uwezo wao na kwa utaalamu wao wanawaza kutengeneza jua ya kwao. Sio jua ya Mungu. Jua ya kwao ambayo inawaka usiku na mchana, hakuna usiku. Lakini pamoja na uwezo huo au pamoja na tafakari hizo, hawajafikia kiwango cha uwezo wa Mungu. Bado Mungu uwezo wake unabakia kuwa wa juu ya vyote. Haleluya. Katika mambo yote uwezo wa Mungu, hakuna mtu ambaye angelinganishwa uwezo wake au elimu yake au ujuzi wake na uwezo alionao Mungu wetu wa mbinguni. Kwa ndio maana nazungumza kuhusu kumtumaini Bwana katika maisha yako yote. Tumtumaini Bwana wakati wote katika maisha yetu. Lakini pia kumtumaini Bwana ni hali ya kutokuwa na mashaka kwa lolote Bwana analolitenda. Kumtumaini Bwana ni hali ya kutokuwa na mashaka kwa lolote ambalo Bwana analitenda katika maisha yetu. Wapendwa waamini, Mungu ni mtendaji mwaminifu, na ndio maana katika yote Mungu anabaki kuwa Mungu, na Mungu anabaki kusifiwa, na Mungu anabaki kuinuliwa, kwa sababu hakuna mwanadamu awezaye kusema lolote kuhusu Mungu. Jambo lolote Mungu analotenda ni jema kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa sisi katika hali ya kumtumaini Bwana ni kuonyesha kwamba Mungu wetu yeye ni mwaminifu na hatuna mashaka naye kwa yale yote ambayo anayatenda juu ya maisha ya mwanadamu. Yako mambo magumu ambayo mwanadamu yangeweza kumkuta, Yangeweza kumsibu, lakini katika yale yote bado Mungu anabakia kuwa Mungu, na bado Mungu anabakia kutumainiwa wakati wote, kwa sababu yeye ndiye ambaye mwenye vyote juu ya vyote. Haleluya. Wapendwa, amina. Kanisa, amina. Napozungumza kuhusu kumtumaini Bwana, mwandishi wa Zaburi anasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kwa nini ametoa mfano wa mlima? Mlima hautikisiki. Wakati wa jua hautikisiki, wakati wa mvua hautikisiki, wakati wa aina yoyote hautikisiki. Hata kama ingekuja tetemeko itatikisa dunia, lakini mlima hautikisiki peke yake. Kwamba yule anayemtumaini Bwana anasimama kama mlima Sayuni, kwamba hakuna jambo lolote ambalo lingeweza kumtikisa. Nisaidie kumwambia mwenzako, usitikiswe na jambo lolote hapa duniani. Mwambie endelea kumtumaini Bwana aliye hodari wa vita vyote. Sasa mbona umemkunjia uso? Onyesha tabasamu kwake. Mwambie usitikiswe na jambo lolote hapa duniani. Endelea kumtumaini Bwana wakati wote. Amen. Jamani, haleluya. Kwamba sisi watu wa Mungu tunafananishwa na mlima Sayuni, mlima ambao umezunguka Yerusalemu, ambao hautikiswi, ambao hautetemeshwi, ambao hakuna jambo lolote linaweza kuinuka mbele yake likaweza kumshinda au likaweza kumtikisa. Haleluya. Kwamba tunapaswa kuendelea kumtumaini Bwana, kwamba tuonyeshe hali ya kumwamini Mungu, mioyo yetu iendelee kung'ang'ania kwa Mungu, iendelee kumwona Mungu kwamba Mungu ni mweza juu ya yote. Haleluya. Yaani ana uwezo juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuombe mtu wa Mungu, hata kama unahisi wakati mgumu kwenye maisha yako, tambua kwamba uko mbele za Mungu ambaye anaweza akafanya shwari ndani ya moyo wako. Hebu ondoa ile hali ya kuhisi mazingira fulani, kauwepo fulani ambao pengine ukumbana nayo, au umekuja kuna namna ambayo ulikuwa unapitia kwenye wiki hii. Sasa ukaja na ile hali, ondoa ile hali, ona kwamba uko mbele za Mungu ambao anakwenda kuondoa huo mlima mbele yako, analeta ushwari mbele yako. Unapomtumaini yeye, milima inaanguka. Hizo zote ambazo ni kama shida, kama adha ambayo inakukumba, Bwana anaipiga mbele yako, ataleta ushwari ndani mwako. Wapendwa, amina. Kwamba napozungumza kuhusu kumtumaini Bwana wakati wote, ni hali ya kumwamini Mungu katika yote, kwamba yeye ni mwaminifu kila itwapo leo. Yaani kila itwapo leo yeye Mungu anabaki kuwa mwaminifu, na anabaki kuitwa Mungu, na anabaki kuinuliwa kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye Mungu wa nyakati zote. Nyakati ngumu ni za Mungu, nyakati za raha ni za Mungu, nyakati za shida ni za Mungu. Kila nyakati kwa Mungu bado zinamhusu yeye, za kwake, na ameandaa nyakati mbele ya mwanadamu ili kwamba yeye abaki kusifiwa. Au Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu katika vyote anabaki kusifiwa na kuinuliwa tu. Ndio maana nikawapongeza wanakwaya waimbaji ambao walikuwa kwenye nyakati ngumu wanasema tumshukuru Bwana, maana yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, ambaye siku zote mwanadamu ziko mbele yake, hatua zote mwanadamu ziko mbele yake. Sisi hakuna mtu ajuae kwamba baada ya saa moja kuna nini atakutana naye, lakini ratiba zote ziko mikononi mwa Mungu ambaye anajua ratiba zetu zote. Kwa hiyo tunapaswa tuendelee kumtumaini Bwana Ambaye mwenye ratiba zetu, mwenye mambo yetu, mwenye kitabu chetu cha maisha yetu. Tunapaswa kuendelea kumtumaini, tunapaswa kuendelea kumwamini kwamba Mungu yeye ni Mungu ambaye kila wakati anabaki kuwa mwaminifu. Haleluya. Sisi watu wa Mungu hatuna budi kumtumaini Mungu wakati wote. Hatuna budi kuendelea kumtumaini Mungu wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ni Mungu ambaye ni mtenda matendo makuu. Kwamba mioyo yetu iendelee kumtumaini Mungu wakati wote. Tusitegemee akili zetu, tusitegemee mawazo yetu, tusitegemee fikra zetu. Tumwachie Mungu kwamba yeye anabaki kuwa Mungu na yeye Mungu anabaki kuinuliwa kila wakati katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sisi kanisa la Bwana Yesu tutambue kwamba Mungu wetu ni Mungu asiye na mipaka. Yaani yeye ametamalaki juu ya vyote. Sisi tuna mipaka, Mungu wetu hana mipaka. Kwa hiyo tunamtumaini Mungu ambaye hana mipaka. Yeye yuko juu ya vyote, yuko katika yote, ni mtenda yote. Yaani yuko anajitosheleza kwa kazi yake na kwa kila jambo, na tunapaswa kumtumaini kwa sababu yeye ni Mungu asiye na mipaka yoyote. Haleluya. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa nani? Huyu jamaa anasema kwamba laiti Mungu amebaki kuwa Mungu, kwamba kama angekuwa mwanadamu hata mvua ingekuwa ya mgao. Kwa nini? Sababu mawazo ya mwanadamu kuna mahali inafika kwamba anawaza kinamna yake, lakini pengine ikawa sio katika namna ya Mungu. Tunahimizana kwa habari ya kumtumaini Bwana, kwa sababu unapomtumaini Mungu, mawazo yako yote italenga nini kusudi la Mungu kwa ajili yako, italenga nini mpango wa Mungu kwa ajili yako, italenga Mungu ananiwazia mema kwa kiwango gani siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kumtumaini Mungu ambaye yeye hana mipaka. Yeye ni Mungu ambaye ametamalaki kila eneo, anaitwa Mungu asiyeshindwa. Haleluya. Kwa hiyo hatuna budi kumruhusu Mungu na kumtumaini na kuendelea kusimama naye, kuendelea kumtegemea, kuendelea kumtumikia katika maisha yetu yote, maana yeye anayatenda yote ndani mwetu. Tumkabidhi Bwana kwamba katika hali ya kumtumaini Bwana, maana yake ni kukabidhi njia zetu kwake, kwamba yeye ambaye tunamtumaini ndiye anayejua mipaka ya njia zetu. Sisi tumkabidhi yeye ili kwamba aendelee kuyanyosha mapito yetu kila wakati katika maisha yetu. Lakini pia tuendelee kumkiri kwenye maisha yetu. Mkiri Bwana katika maisha yako. Mkiri Bwana nyumbani. Mkiri Bwana kazini. Mkiri Bwana kila mahali. Kwa sababu katika ile hali ya kumkiri Bwana unamruhusu Bwana awe mtendaji mkuu katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako yote endelea kumkiri Bwana ambaye ni mweza wa yote, na yeye yuko tayari kutenda yote kwa ajili ya utukufu wake. Upendo, amini. Kwa hiyo endelea kumkiri Bwana kila wakati ili aendelee kuyanyoosha mapito yako. Mapito yako ikae vizuri mbele za Bwana. Njia zako, hatua zako ili zikae vizuri. Ni muhimu kwamba sisi tuendelee kumkiri Bwana katika maisha yetu. Tuendelee kumsema Bwana, kumnena Bwana ndani mwetu, mioyoni mwetu, ili yeye aendelee kuyanyosha mapito yetu yote.
Kila itwapo leo, Bwana yuko tayari na yuko mwaminifu akisimama na kutenda mambo makuu kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Haleluya. Hapo malizia kwa habari ya kumtumaini Bwana. Katika wakati huu kila mmoja anapaswa kuangalia kusudi la Bwana. Tusisahau kwamba kanisa la Petri sisi ni wana uamsho, na uamsho ni mkubwa sana na unaendelea kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia kusudi la Bwana ni nini na kusimamia kusudi la Bwana katika maisha yetu. Katika wakati wa aina hii, shetani huleta pia uvumi wa aina mbalimbali. Nimewahi kupitia hali hii ambayo baba yenu aliipitia au imemkuta, na nikiwa mchungaji. Kitu ambacho nakushauri mtu wa Mungu, matumaini yetu yaendelee kunyoka katika Bwana. Ziko sauti ambazo pengine adui angetengeneza mazingira kuileta katikati yenu kwa namna moja au nyingine. Tuangalie nini kusudi la Mungu kwa ajili yetu, na sisi tubakie kwenye mpango wa Mungu, tubakie kwenye kumtumaini Mungu kila wakati, kwa sababu bado Mungu wetu tuliyemwamini tunamjua kwamba ni mwaminifu. Nani anasema kwamba Mungu sio mwaminifu? Naomba apunge mkono. Amesema Mungu huwa sio mwaminifu. Wanaokubaliana na mimi kwamba Mungu ni mwaminifu kila wakati. Asante sana. Kwa wakati huu ni wakati wa kuendelea kuangalia uaminifu wa Bwana kwa ajili yetu na kusimama na kusudi la Bwana ambayo kwayo Mungu ametuweka hapa ili tumtumikie, ili tusimame, na katika hayo tuendelee kuonyesha uaminifu wetu kwa Mungu, tuendelee kuonyesha sisi kwamba tunamtumaini yeye peke yake, maana yeye ni Mungu wa milele, ni Mungu asiye na mipaka, ni Mungu ambaye yuko juu ya mambo yote, yuko juu ya vyote. Haleluya! Ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu wa hatua zote za mwanadamu, ambaye kila jambo analoruhusu mwanadamu ni kwa sababu ya mapenzi yake, ni kwa sababu ya ufalme wake, ni kwa sababu ya kusudi lake. Kwa hiyo tunapaswa tuendelee kusimama kwamba sisi tunabakia na Yesu, tunabakia kumtumaini Bwana, tunabakia kusimama na Bwana kwenye maisha yetu kila wakati. Haleluya! Tunabakia kumruhusu Mungu kwamba Mungu abaki kwa Mungu na abaki kwa kiongozi wetu, atuongoze popote anakotaka tufike, atupeleke popote pale anakotaka kutupeleka, kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya mpango wake, kwa ajili ya kazi yake, ili uamsho ambao umewaka hapa uendelee kutunzwa, uendelee kusimama, uendelee kuwaleta watu wengine kwa Yesu kwa viwango vikubwa sana. Haleluya! Yaani tuzidi kumwona Mungu akitenda pamoja na sisi kila wakati, na tuombeane kwamba kila mmoja abakie kumtumaini Bwana kila wakati. Tuendelee kusimama katika Bwana kila wakati, ili Mungu wetu azidi kuinuliwa na kutukuzwa siku zote maisha yetu na kwenye utumishi wetu pia. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Kwanza kabisa hebu mshukuru Bwana kwa neno lake, kwa habari ya kumtumaini Bwana. Alafu baada ya hapo Praise team kama mtakuwa tayari tutaburudisha kwa kifupi. Wakati huo wale wanaohitaji maombezi watasogea mbele. Tumshukuru Bwana kwanza kwa vinywa vyetu. Hebu nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Baba yetu Mungu mwaminifu, mfalme wa ajabu, jina lako litukuzwe liinuliwe Bwana kwa uweza wako wa ajabu na kwa mamlaka yako Mungu wetu. Umesema nasi e Mungu wa majeshi kwa habari kutumaini wewe peke yako Bwana Yesu katika maisha yetu e Mungu wa mbinguni. Wewe ni Mungu ambaye uko juu ya vyote.
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka na uweza wote, uliyesema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Tazama Mungu wa majeshi, mamlaka tumejifunza mbele zako, e Mungu wa mbinguni, tusitikisike Mungu wa majeshi kila wakati Baba yetu, tukaendelee kutumaini wewe peke yako, e Mungu wa majeshi, maana wewe ni Mungu usiye na mipaka. Sisi wanadamu tuna mipaka, wewe Mungu hauna mipaka. Sisi wanadamu tunashindwa, wewe Mungu hujawahi kushindwa. Ukasimama na kuonekana Mungu wa mbinguni kila wakati Jehova, katika maisha ya kila mmoja, ukitupa uwezo na ushindi na mamlaka juu ya maisha yetu, na ukitushindia na kututawala na kutuongoza katika yale yote ambayo Mungu wa majeshi unataka kuyatende, e Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya mapenzi yako makamilifu. Yesu, asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako za ajabu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.